Tuanzetu? Tuanzetu. Bana, kama tulivyokuambia tuko Pangani na moja kati ya performance fupi sana ambayo imewahi kufanyika leo. Ni performance ya mchekeshaji Dullvani. Hatujui ni kwa nini ameamua kufanya performance ndogo sana kiasi kile. Dully, what's happened? Mbona umefanya kidogo sana wakati watu walikuwa wanatamani aendelee kukusikia?
Unajua watu wanasema fupi tamu. Kwa hiyo kwenye kuleta ile fupi tamu ni lazima ufanye kitu ambacho kitakuwa kidogo, kimenyooka, kisiwakere watu, lakini kiwe kitamu. Hata kwenye mahaba unapofanya vitu yani vifupi fupi, yani usizidishe kila kitu kamaliza leo.
Dully amekuja huku Pangani kumsupport Mheshimiwa Aweso. Dully amekuja kama nani? Maana tumeona wasanii tu wengi.
Mimi pia ni msanii, lakini huku nimekuja kama content creator. Ni mtu ambaye tunashirikiana na media ya Wasafi kwenye masuala ya content. Kwa hiyo labda hapa tufanye hivi, hapa tufanye hivi, hapa tufanye hivi na vitu kama hivyo. Lakini vile vile mimi ni one of Diamond Platnumz fan. Kwa hiyo napoona pia jambo ambalo linamhusu kaka yangu na mimi kushiriki inakuwa ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo watu tu wazoee hilo. Yeah, kwa hiyo nimekuja huku kama msanii, kama content creator, lakini vile vile kama supporter wa kaka yangu Nasibu.
Lakini mimi kuna kitu ambacho kimenishangaza sana Dully. Tuna wachekeshaji wengi sana Tanzania. Kwa nini nimemwona Dully peke yake?
Mna wachekeshaji wengi lakini mna mchekeshaji celebrity mmoja. Kwa hiyo that's it.
Zile stories za Diamond anakubeba ndo zinakuja kuonekana dhahiri.
Asana nibebaje? Unajua unapofanya kitu kizuri, mtu kama Diamond ni mtu ambaye kiukweli ukifanya kitu kizuri ni mtu ambaye anakiona na kiappreciate, lakini licha ya kuappreciate, yani ni anakusupport kwa sababu anaona huyu nikimsupport atafika kule. Kwa hiyo hicho ndo anachokifanya na anasupport mbona wengi. Au uone wewe anawasupport watu wengi, ma comedians wengi naona anawasupport pia. Yeah.
Speaking of Dully bwana, kwanza nianze binafsi nianze kupongeza kwa sababu nakujua wewe back. Umekuwa ukivumilia mambo mengi sana. Umekuwa ukirushiwa maneno na watu tofauti tofauti. Umekuwa ukivumilia, lakini kama miezi miwili mitatu iliyopita Mwijaku kuna kitu aliandika. By the way nilishangaa sana kuona unamjibu. Dully kwa nini alimjibu Mwijaku? Inaonekana kile kitu kilimuumiza sana kuliko vitu vingine ambavyo watu wanasema.
Kile kitu hakikuniumiza, lakini hakuna kitu kibaya kama mtu ambaye labda mpo kwenye tasnia cycle moja anakuzungumzia vibaya. Unajua mimi nikisikia shabiki ananizungumzia vibaya najua yule hanijui, hajawahi kuniona na vitu kama hivyo. Lakini nikiona mtu kama yule ananizungumzia mimi hivyo, nakuwa naona huyu mbona tunaonanaga na akiniona yani hivyo analetaleta, yani anani hype, Dully sijui nini, na unajua ile tajiri sijui nini, mbona leo hii na comment vitu kama hivi, jana anatafuta trend, anatafuta sifa au labda yani nakuwa sijui. Kwa hiyo ile haikuniumiza, ila nilishangaa na nilimjibu kwa sababu tu yani like yani unajua nilipanic, lakini hivyo mi yule sio mtu ambaye ananishughulisha kusema kweli, kwa sababu mimi naamini huyo jamaa ulomtaja kiukweli, ukiniweka mimi na yeye mimi naonekana mwanaume. Wallahi mimi ukiniweka mimi na yeye hapo mimi naonekana mwanaume.
Wewe na Mwijaku
Simshadadi mtu, siombi hela kwa mtu, nafanya kazi zangu. Unajua kuomba hela kwa mwanaume watu wasichukulie tu hivi vitu kama simple, unajua eh? Unajua watu wanatengeneza kwa hela. Maana yake utengenezi watu waje kufanikiwa kwenye kazi, wanatengeneza watu ombaomba, na mimi ni kitu ambacho sikikubali. I'm telling you, yani ni kitu ambacho sikikubali bro. Mwanaume mwenzako hela na yeye akikuomba
hivi ushawahi
Siwezi kumcheki kwa sababu mimi hata sijui kama ana Instagram, sijui, sijawahi kuona kitu chochote.
Hujawahi kumfuatilia?
Si ndo kama hivyo kwenye comment niliona ile, ndo maana kwenye kusoma soma comment so fresh, I'm telling you. Mimi bado kijana mdogo. Mimi na yeye ukiniweka mimi pale, yeye hapa, mimi na thamani kuliko yeye. Na value kubwa sana kuliko yeye.
Manara.